Ni hizo. Na Asma pamoja na Diamond Platnumz wabadilishe njia. Kule White wanakopita watu washawazoea,
Kule White
Kwamba wanapita
watakuja kurekodiwa, alafu itakuwa kizaazaa maeneo ya White huko kila siku.
Sinza.
Anaanza Diamond, anafata Asma, kila mtu na gari lake.
Anapata Asma.
Jamani, mimi niwaombe, jamani, mimi namheshimu Nasibu jue. Mimi niwaombe, namheshimu pia hata mama yake mzazi.
Ndio. Na ukitazama na hali ya Zuchu.
Jamani, na Asma mwenyewe nakaheshimu kenyewe. Kwa hiyo namuomba Diamond na Asma wabadilishe njia.
Ukitazama na hali ya Zuchu pia.
Yaani ikifika jioni lazima wanaelekea kule Sinza White, wanashuka chini hivi, kuna mahali hivi kuna studio. Jamani.
Ikiwezekana hata abadilishe magari,
Wabadilishe njia tu. Manake nitaletewa video alafu nitaonekana dada mtu jamani nimekosa nidhamu.
mgombanishi.
Ndio, ndio.
Utaonekana mgombanishi.
Ndio.
Kwa maana lile penzi tulikuwa tunalisikia kumbe liko kweli bwana.
Ha?
Watu wanasema penzi lilikuwa shata shata.
He.
Alitumwaga V kama kumchunguza Asma, alafu mwisho wa siku Asma V naye akajiingiza kwenye line.
He.
Inakuwaje?
Habari ndio hiyo. Na sasa hapa ninavyowaambia, hapa tunavyoongea hapa, Asma naye pia kasharudiana na mbunge hapa tunapoongea.
Kwenye kikao chetu.
Mbunge yule yule
Mbunge huyo huyo.
Yule yule kaka yetu.
Sasa hapo tunaelewaje?
Mshaelewa na topic tushamaliza.
Au subiri, au kaka yetu Diamond anatumika kumchukua Asma kumpeleka kwa
katumika.
Sijasema hivyo, sijasema hivyo.
mbunge. Inawezekana.
Uhusiano la Asma na Nasibu liko pale pale. Lakini pia inasemekana amerudiana na mheshimiwa mbunge. Vizuri tu, kindaki ndaki, wanapepeana, wanabadilishana maji.
Sawa. Maimartha, tunafahamu kwamba Diamond anamkubali sana na anampenda sana B Level B, Fundi Majumba ni rafiki yake sana, lakini pia stori za Asma na B Level zipo siku nyingi na mpaka ushahidi kwamba walikuwa ni wapenzi zilishatoka. Inawezekana Diamond awe anafahamu kwamba Asma alikuwa ni ex wa Baba Levo, alafu naye akajipeleka. The same time Baba Levo anarudi anaendelea kuwa na mahusiano na Diamond na Baba Levo kwa wakati mmoja, na wale watu ni marafiki. Unaona iko sawa?
Hayo mtajua wenyewe sasa, mi habari nishawapa. Unamjua Domomo?
Eh.
Tutaongea nje ya kamera.
Eh, eh.
Tutaongea nje ya kamera.
Jamani.
Hebu mnongoneze, si ushanielewa?
Mbona.
Yanarudi mambo ya Shemtosi.
Ah.
Sawa, nimekuelewa. Kupitia hilo, mdogo wako Diamond unamwambia kitu gani sasa kupitia hayo matukio?
Nasibu mtoto wa kiume. Mtoto kashatafuta hela, mwacheni afurahi.
Mpaka marafiki wa damu damu, ndugu wa ubavu.
Ndio.
Mwacheni afurahi Nasibu. Mimi Nasibu sitaki apate karaha, afurahi.
Lakini
Mr. Transaction.
Kwa hiyo Asma na hawa vijana wengine zilikuwa makelele tu, mara Ally Kamwe karudi, mara kule Ndaro,
Sipendi sana kuzungumzia habari ya Ndaro na Asma, sipendi na sababu zangu. Kwa sababu ukiangalia bado Asma anajitafuta, Ndaro anajitafuta. Na kuhusiana na Ally Kamwe, mimi habari nilizonazo Ally Kamwe anaishi na mkewe. Inaweza kuwa kulikuwa kuna namna zozote zile, lakini ninachofahamu kwa sasa anaishi na mkewe. Ina maana akisema achepuke kidogo lazima atarudi kwa mkewe, kwa wanasemaje, kwa girlfriend wake.
Mkewe yupo kwa mkewe. Okay. Girlfriend wake. Okay.
Yes. Kwa hiyo hayo mengine yachukueni. Hiyo ndio hali halisi jamani. Mimi nitawatafuta, nitawapigia simu kwenye Mambo kwa Ushahidi na watajibu majibu yao mtayasikia.
Inasemekana mambo ni mengi.
Mimi nawapenda sana.
Sawa. Sawa sawa. Mama, hapo hapo inasemekana bwana Mama Chanja naye pia alitakaga kupewa gorofa na ndugu yetu Issa Tambuu, za ndani kabisa kupitia Doto Magari.
Ndio.
Sema inawezekana ikawa kuna chochote kitu.
Kuna chochote kitu.
na amekuwa akitaja sana Doto Magari.
Mimi namheshimu sana Mama Chanja, alafu namheshimu sana pia Issa Tambuu, hata Doto namheshimu sana, ni watu wangu wale.
Kuna namna unaogopa?
Na hapana, wewe subiri nikiwakamata kwenye simu utajua nawaogopa au siwaogopi.
Kuna zile za kutokuogopa.
Nahofia kama kitu ambacho sina ushahidi nacho kukizungumza. Lakini mimi sina uhakika, ila nimesikia eti huenda eti Mama Chanja eti na yule Remi eti Eti wakawa na urafiki.
Akawa.
Mimi nimekataa. Mimi nimewambia hapana. Remi bado mdogo.
Bado mdogo.
Hawezi, Mama Chanja hana akili hiyo.
Watu.
Kwa hiyo mimi nazungumza vile ambavyo nimesikia na uhakika. Kwa hiyo haya mengine wacha nikayachunguze.
Kwa hiyo Maimartha yeye anaamini Mama Chanja anamlea Remi kama mdogo wake au mtoto.
Kuna watu wanasema haiwezekani, anamchukua anaenda naye kwenye apartments, tena siku nyingine wanachukua room moja, haiwezekani mtu kamtoa kijijini. Wanasema, lakini mimi nitachunguza.
Watu.
Mimi nimwambia jamani, hapana, Mama Chanja ana roho nzuri tu.
Lakini ule mwenendo wa maisha yao na namna ambavyo wanasukuma siku zote, unaonaje? Yaani wewe pia unaweza ukaungana na hao wanao comment kwenye namna hiyo au mtazamo wako ni tofauti?
Ni hivyo au unaenda against na?
Wakati mwingine kama unataka kukubali, lakini wakati mwingine unakataa, unaona hapana, Remi bado mdogo. Mama Chanja namchukulia kama mtoto wake, japo watu wanasema Remi lisukuma lile linazidi kukua. Unaliona kirefu, yani kono kono guu guu, yani kila siku lilege ubwabwa wa Mama Chanja tu.
Ndio. Na maugari.
So kweli kuna jinsi ambavyo. Kwa hiyo acha tuwape nafasi. Wacha tuwape nafasi. Of course tunao around, kwa hiyo kuna kitu watatuambia tu ukweli. Ndio. Wema tunamtakia kila laheri. Naam.
Kabisa.
Ndio.
Ni hapo hapo kwa Wema, kuna baadhi ya watu wengine wanasema ile video ambayo ilikuwa ikionekana inaweza ikawa hata ni mmoja ya video ambayo inafanywa kwenye ngoma za mpenzi wake ambaye ni Whozu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Au hata ni movie.
Watu hao au hata ni movie pia.
Nani kawaambia movie bwana?
Binadamu bwana.
Jambo liko hadharani. Wema Sepetu Mwenyezi Mungu amemjalia.
Amina.
Ya tena good enough amemjalia mtoto wa kiume. Na inasemekana, mashallah, na inasemekana
Tunasema alhamdulillah.
Ndio.
kutakuwa na bonge moja la bridal shower.
We.
Na inasemekana siku hiyo hiyo Wema Sepetu Miss Tanzania 2006 atazindua jumba lake la kifahari.
Alikuwa analijenga.
Mtajua mjui.
Watu walikuwa wanaongea maneno mengi.
Mungu akiandika yes, ameandika yes. Pokeeni hiyo kutoka kwangu.
Usikute alikuwa anasubiri kwanza akibeba mimba ndo aje aonyeshe kwamba watu na mimi nilikuwa najenga.
Kwa Mungu hakuna kubwa. Cha msingi vijana wadogo zangu tuendelee kupambana, hakuna kuchoka, tuendelee kupigania ndoto zetu, hakuna kuchoka.
Okay.
Yani ipo siku Mungu huwa anajibu, na anajibu kwa ushahidi. Anajibu haswa haswa kila kile ulichokuwa unakiomba.
Na unafikiri kwa nini anakuwa hapendi sana iwe public?
Hayo ndio.
Regardless, wakati huo mambo yake mengi yamekuwa yakienda public. Watu wanajiuliza au na yeye anaamini kwamba wanasema mimba ikionekana mapema kuna kurogwa kuna nini?
Hasad nyingi, hasad hizo.
Nilikuwa nafuatilia Sheikh mmoja alikuwa anasema hasad, ukitamka wewe hasad kwamba jamani naogopa hasad, tayari imeshakupata.
Okay.
Lakini ukipuuzia ukaweka pembeni ukamjali Mwenyezi Mungu na matendo mema, basi we hasad utabaki unazisikia tu kwa watu.
Kwa waja.
Kwa hiyo kwa waja huko. Like, kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha una focus kwenye mambo yako, kuna kupinda pinda.
Sasa. Okay.
Maisha jamani inawezekana. Ndio.
Kuna ile kauli ambayo watu walikuwa wanasema bwana, usikute lile neno la Whozu alisema wote walishindwa ila mimi nitaweza. Ndio hili limefanikiwa, lakini hapo hapo wengi wamekaa kwenye sintofahamu, maana hapa kati kulikuwa kuna kama kamtanange fulani kanaendelea, mara Whozu ameachana na Wema, mara Wema anaishi kwao, Wema sijui Whozu katoka kwa Wema, mambo yakawa mengi, kila mtu anajiuliza ni ile kauli ya Whozu imefanya kazi kwamba tayari katimiza azma yake ya kumfanya Wema aitwe mama, ama kuna mhusika mwingine hapa kati
Ndio. Ndio, ndio. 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 Kifupi Whozu ameweza.
na ameweza tena.
Kwa namna yoyote ile Whozu ameweza. Ametimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu alimpangia Wema. Unajua vitu kama hivi mara nyingi sisi tunaomwamini Mungu tunaamini ni mipango kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli, ni kweli.
Whozu ameweza, ameweza, ameweza tena. Haijalishi
Kama amepandikiza au amefanyaje?
uko ndani jamani mna makelele. Ehe, haya.
Haijalishi.
Haijalishi, haijalishi imekuwaje. Ameweza Whozu.
Na sisi tumempokea.
Na sisi tumempokea, tunamheshimisha Whozu kama baba mtoto mtarajiwa.
Sasa. Sasa
Tunamheshimisha Wema. Ndiyo sasa nini? Achana na mambo ya kupandikizwa we bwana.
nashindwa hata kuongea. Amna.
Na nikawaambia hayo mambo.
Unajua mama.
Mimi hayo mambo sina.
Unajua kuna
Ndugu yako Juma Lokole.
Ndugu yangu Juma.
hey.
Huwezi jua labda na yeye ana data zake, lakini mpaka sasa habari ninazojua ni kwamba Whozu push up kwa wingi sana yani.
Hey. Kuna yale maneno ambayo tulikuwaga tukiyasikiaga pale mwanzo kwamba bi mkubwa hamtaki hata kumsikia, eh?
Ndio. Ilikuwa hivyo.
Sijui inakuwaje?
Kwa bahati nzuri pia nilipata wasaa wa kuzungumza na bi mkubwa. Kuna kipindi ni kweli kabisa alikuwa ahitaji hata kumuona, lakini baada ya muda nikazungumza naye tena, akasema ndio mtoto, ndio kampenda, wamependana, kwa hiyo hakuna jinsi, inabidi tu niwape uhuru. Na huwezi amini, Whozu sasa hivi ndo anayemlea lea Wema, anampetipeti tumbo lake, anampima joto, anamtoa mafua kidogo.
We. We. Kama anaumwa.
Wema ali siku hizi akifanya Whozu barafu hizi hapa, ubuyu huu hapa,
Hana mambo mengi. Tayari udongo huo,
Ndimu ndimu.
kashata, ndimu, he, mambo ni mengi.
ndim ndim.